Kwanza watu wamjue nani? Allah tabaraka wa taala. Ndani ya mji wa Makka. Maana watu walikuwa wamjui Allah, at-tauhid. Kwanza alikuwa akiwafikisha watu tauhid. Akhadha ala hadha 10 sinina yad'u ila tauhid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwafikishia watu da'wa ya tauhidi kwa muda wa miaka 10 ndani ya mji wa Makka. Maana da'wa Mtume alifanya ya tauhidi kwa muda wa miaka 10 ya tauhidi. Tauhidi tu, Mtume akipambana na watu kwa ajili ya tauhidi. At-tauhid, kumwabudu Allah, waabudu Allah wala tushriku bihi shay'a, waabuduni Allah, waabuduni Allah, waabudu. Hilo ndio jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza nalo, tauhidi kwanza. Baada sasa ya kufikisha tauhidi kwa muda wa miaka 10, na akapata baadhi ya watu wakamwamini Mtume Muhammad, baadhi ya watu wakamjua Allah tabaraka wa taala. Ndiyo Mtume sasa, wa ba'da al-ashri urija bihi ila samai wa furidat alayhi as-salatu khams. Baada ya kumja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwalingania watu miaka 10 tauhidi, na baadhi ya watu wakawa wamemuelewa Mtume na wakawa wamefuata au wamemjua Allah tabaraka wa taala, sasa wakaingia katika Uislamu. Baada ya hapo ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 10 akaenda juu mbinguni kwenda kuchukua swala ngapi? Swala 5. Ila kwanza ilianza nini? Tauhid, kumpokesha Allah, watu wamjue Allah. Hilo ndio lilikuwa jambo la kwanza. Lakini tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika ndani ya mji wa Madina. Falamma istaqarra fi Madina umira bibaqiya shara'i al-Islam mithlu az-zakati was-sawm wal-hajj wal-adhan wal-jihad wal-amri bil-ma'ruf wan-nahyi 'anil munkar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam falamma istaqarra fi Madina, alipofika ndani sasa ya mji wa Madina, kashatoka Makka, umira bilhijrat ila Madina, maana Mtume aliamrishwa nenda Madina, aliamrishwa aende wapi? Madina. Walhijratu faridatu ala hadhihi al-umma, na hijra ni faradhi kwa umma huu, min baladi shirki ila baladi al-islam, kutoka katika mji wa shirki na kwenda katika mji wa Kiislamu. Ndio shirki hapa ni upi? Makka. Maana japokuwa Mtume aliwachukua baadhi ya watu wakawa wamemwamini, lakini kuna wengine wakabaki, asilimia ya watu wengi ndio wakabaki, wakawa ni wenye kumwasi Mtume na wenye kumpinga Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka akaenda ndani ya mji wa Madina. Ndipo amri sasa zilibaki katika sheria ya Kiislamu: zaka, funga, hija, na kuamrishana na kufanya juhudi katika njia ya Allah, na adhana, na kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya. Haya yote yalikuwa hayafanyiki ndani ya mji wa Makka. Yote haya yalikuwa hayafanyiki ndani ya mji wa Makka, ila ndani ya mji wa Madina yalifanyika kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kashapata nini? Nguvu, na watu washamwamini. Asilimia wengi ndio waliofanyaje? Waliomwamini. Wale ambao hawakumwamini walikuwa ni wachache tu. Ndio maana Mtume mambo yote haya yalikuwa ni yenye kupata nguvu na yakawa ni yenye kufanyika. Maka kwa nini hakuleta amri hizo? Kwa sababu kule palikuwa kwanza hamna amani, hamna utulivu. Ukikuta mtu unaswali, ukikutwa Kama wewe wajifanya unapenda dini, kazi yako ni da'wa tu, amri bil ma'ruf, unaamrisha watu mambo mema, wanahyi anil munkar, na kuwakataza mabaya, basi utakamatwa na kuadhibiwa. Ndio maana mambo haya yalikuwa hayafanyiki kwa uhuru ndani ya mji wa Maka, lakini ndani ya mji wa Madina ndiyo rasmi yakawa yanafanyika kiuhuru. Tunaelewana vizuri? Naam, ndio yalikuwa akifanyika kiuhuru, ndio yalikuwa akifanyika kiutulivu, kwa amani na salama. Lakini ndugu zangu katika imani, tufahamu au tujue kwamba Allah tabaraka wa taala, Allah jalla fil ula, Allah subhanahu wa subhanahu akamjaalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo hayo yakafanyika, na miongoni mwa mambo hayo wal adhan, adhana. Ndio adhana ikafanyika pale, maana ndani ya mji adhana ya kwanza, adhana ya ngapi? Ya kwanza ilifanyika ndani ya mji wa Madina. Makka kule hamna adhana. Jifanye unatoa adhana, utakula bakora mpaka useme basi, utafukuzwa kwa bakora. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika ndani ya mji wa Madina, ndio adhana ikaadhiniwa pale. Bilal bin Rabaha ndio akaenda kuitoa adhana. Tunaelewana vizuri? Adhana kwa uhuru, pakawa hakuna mtu tena wa kuwazuia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo lingine ambalo alikuwa akilifanya tena kiuhuru, yeye pamoja na masahaba zake na watu wake waliomkubali, walikuwa wakifanya waljihadi. Nikisema jihadi hapo watu wengi wataanza kustuka, vipi tena? Mioyo yao na akili zao zinawapeleka jihadi kupigana. Ma aljihad ni nini? Maana ya jihad? Kufanya juhudi, sio kupigana. Juhudi katika njia ya Allah. Na juhudi ni jambo lolote la kheri. Wewe unaona, unapoona swala ni juhudi, inahitajika juhudi mpaka usali. Leo kuna wengine hawapo msikitini hapa, hawana juhudi ya nini? Hawana juhudi ya nini? Zaka, sadaka ni juhudi. Kuna wengine ukiambiwa watoe sadaka wanakimbia sasa hivi. Kwa hiyo kutoa sadaka yenyewe ni juhudi vile vile. Elewana vizuri? Hawana juhudi ya nini? Ya sadaka. Na kuamrishana mambo mema na kukatazana mabaya, wao waende kuwafikishia watu da'wa, watu ambao leo hii mioyo yao migumu kuliko hata mawe. Mawe yenyewe yana afadhali, kwa sababu kuna mawe yanapasuka na kutoa maji ndani yake, lakini kuna mawe mengine yanaanguka min khashyatillah, kwa hofu ya nani? Kwa kumwogopa nani? Kwa kumnyenyekea nani? Allah. Kwa hiyo nyoyo za watu wengine ni ngumu kuliko hata mawe, kwa sababu hata mawe yenyewe yanamwogopa Allah. Kwa hiyo zote hivyo ni juhudi, na ndiyo maana ya nini ya jihadi. Jihadi sio kupigana jamani. Maana leo utasikia watu tupigane jihadi, piganeni tuone. Acha kinuke bwana we, mji wenyewe kikafiri huu, nchi yenyewe kikafiri. Ala, sasa wewe kama hii nchi ya kafiri ya kikafiri hii, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoka pale Makka akaenda wapi?
Licha ya kwenda Madina, pale pindi walipoadhibiwa wakauawa masahaba wengi, Mtume akawapa ushauri, nendeni Ethiopia. Hii ni hijra nyingine hii. Wakaenda wapi? Ethiopia. Kule mfalme wa kule alikuwa ni Mkristo na ni mwalimu mkubwa wa Kikristo. Kwani Mtume asingewaambia msiende kule nchi ya kikafiri ile? Kwani Mtume asingewaambia hivyo? Akawaambia nendeni, mfalme wa kule ana uadilifu, ni mtu mwema, ana ikramu, atakufanyeni ikramu, nendeni. Elewana vizuri. Hasa afadhali hata huku Tanzania tuna amani. Licha ya amani tunaruhusiwa kusali. Ukienda hata katika katiba mtu ana uwezo, anaruhusiwa kufanya nini? Kufanya ibada anayotaka, na kila mtu anaruhusiwa kufanya chochote ila asivuke mipaka ya nini? Ya serikali. Ukivuka utakuwa una mtihani mzito. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa, ina maana hata ibada tumepewa uhuru sisi. Kama uhuru tunao, Mtume uhuru ambao sisi tunaupinga ati nchi ya kikafiri, Mtume hakupata uhuru Maka kule. Sasa kama nchi ya Tanzania tunapata uhuru wa kusali, mnasema nchi ya kikafiri. Je, ungekuwa Maka zama za Mtume ingekuwaje? Si mngesema nchi ya motoni? Wallahi mtihani kweli kweli. Kwa hiyo sisi tuna uhuru. Kwa hiyo cha msingi ni hivi, ni kufanya ibada na kuwalingania watu. Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe ataleta nusra. Tunaelewana vizuri? Hilo ndio jambo la msingi. Tumepewa uhuru, tuutumie uhuru wa kuswali, kufanya ibada. Kwa hiyo tufanyeni ibada, tufanyeni vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anataka, tufanyeni vile ambavyo Allah tabaraka wa taala anaridhia. Tukifanya hivyo tutakuwa ni muflihu, tutakuwa ni wenye kufaulu. Ndugu zangu katika imani, kwa kutokana na muda wa haya machache niishi hapa kwa kusema billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan jazaa. Huyo alikuwa ni mgeni wetu Shekh Ramadhani, ni katika wahadhiri.